Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Jina langu naitwa Mahfuzi Salum, umaarufu Sheputi. Sisi tulienda Karakana, kufika Karakana tukataka kuanzisha biashara yetu, lakini wazee hakurizika na hilo jambo. Yani kufupi walitufukuza wazee. Tulifukuza Karakana, tukaamua tutafute sehemu nyingine, ndo tukaja hapa, tukaja kumomba Mungu. Alhamdulillah, mambo yanakwenda. Ile ya mwanzo, siku ya mwanzo wakiwemo watu waliohamia, mimi nilikuwa kama ni mtu wa tano kufika kule, maana nilienda mapema na nikataka kufanya kuweka maegesho ya biashara yangu, lakini wazee wakasema wewe hapo una ruhusa ya kuweka maegesho ya biashara, na kwa hiyo mimi sina haki. Kwa hiyo mimi nikaona bora niondoke nitafute sehemu nyingine ya kwenda kuanza maisha. Wazee kusema kweli, wao wanatumia ubinafsi, hakuna usahihi. Wanatumia ubinafsi na nguvu, wanatumia ubinafsi na nguvu, na kwa kuwa wao ni wazee tena hatuna jinsi ya kuamua jambo letu. Hatua niliyofika mimi naamua hatua ya mwanzo kutafuta sehemu ambayo nitakaweka na mimi biashara yangu. Nilipoanza kuweka maegesho, wakanifuata wazee na wakanambia dhahiri, bwana wewe hapa huna haki ya kuweka maegesho ya kufanya biashara. Shanifahamu, wewe hapa ukae kama wewe tu. Sasa mimi nikijitazama na familia nikaona hali itakuwa ni ngumu hapa. Nikaona mimi bora kwa kuepusha shari, bora mimi niondoke niwache wao. Na alhamdulillah nilipofika hapa mwenyekiti nimemueleza kama ninavyoelezea hapa sasa hivi kuhusiana na haya matatizo ambayo yalinikuta, na nikamwambia dhahiri kuwa mimi nimefukuzwa na watu fulani ambao wao ndio wamejitia mamlaka waliokuwa nayo huko. Kwa hiyo nilivyomueleza mwenyekiti akanielewa, na baadaye akaniambia basi inshallah tutafanyia kazi haya mambo.
Jina langu naitwa Juma Alfa Kihiali. Nilifanya kazi katika mtaa wa Amani huu tangu ni mdogo, naendesha gari la punda, nikaja nikaendesha guta. Baada ya hapo nina wenzangu wawili na mimi watatu, tukaona kazi moja haitoshi, tukaanza kuchonga milango. Milango yetu ilikuwa ya bati na ya muembe. Tulikuwa tunaika nyuma ya duka, sio mbele ya duka, nyuma ya duka, mpaka wapite watu wote wa duka la mbele ndio tuje tupate sisi tuuze. Lakini viongozi wetu walikuwa na binafsi, wakawa wanatuvunjia milango yetu, wanaichukua wanaitupa chini. Duka letu tukiweka wanachukua wanatupa chini. Lakini tukawa tunakwenda hivyo hivyo, tuhame, tukahama. Tulipohama kwa sote, lakini tulipohama tukaenda kule, kwenda kule tukataka kuweka sehemu yetu ya biashara. Baada ya kuweka sehemu yetu ya biashara, viongozi wa kule wakaja wakalivunja banda tulilokuwa tumeliweka na wakatufukuza, wakatuambia hatufai kuweka biashara wala hatuhusiki. Na ukiangalia sisi muda wa mwezi, tangu mwezi hapo unaingia, tunalipa usafi tunafanya, lakini ila wanaokuja baadhi yao kama jamaa zao wanawachukua wanawaweka mbele ya biashara, wanauza biashara, lakini sisi walikuwa wanatuzuia. Bado wakatoka wakaenda kwa bosi, wakamwambia bwana, unetusaliti. Kwa nini akauliza ni wasaliti kwa kitu gani? Maana kwa nini ukaweka vijana wauze biashara? Ushafahamu? Akamwambia adhali unewafukuza kule, mimi nitawaweka wamuombe Mungu wafanye biashara na wao binadamu. Kwa hilo hawakuwafiki nalo, wakaanza kumtenga. Wakamtenga, wakatoka wakwenda kwa muhusika mwenyewe. Kufika kwa muhusika mwenyewe wakamwambia sisi hatuwataki vijana wakae, ila chuki zao ndo walizozifanya, sisi hawataki kutuona, lakini hakuna baya lolote liloendelea. Ndo hiyo. Mimi nilikwenda kupeleka magogo yangu kule, Mpaka yashaoza. Maana tangu siku nilofukuzwa niona aibu kufukuzwa mbele za watu. Mimi ni mtu mzima. Kwa vile tukaomba tuje tumuombe Mungu. Mimi kwanza nijiongeza mwenyewe, lakini tangu tupo pale nilikwambia maduka yao yalikuwa mbele, duka letu sie liko nyuma. Duka letu sisi lilikuwa linaitwa Watetezi wa Wanyonge. Unajua kuna kipato kinazidiana. Wewe una uwezo wa kununua gari, mwenzako ana uwezo wa kununua baskeli. Unafahamu? Si duka letu lilikuwa la wanyonge. Si duka letu liko nyuma, na walikuwa wanakuja kulivunja huko huko nyuma.
Jina langu mimi ni Ahmad Masudi Hilali. Biashara yetu hapa ni ya familia ambayo imesajiliwa mwaka 1994 kwa jina la Duduvule Timber and Furniture Suppliers. Mnamo mwaka wa 94 tulinunua mashine kutoka Kilimanjaro Machine Tools, wakati ule haijafa. Tukaanzisha hiki kiwanda mimi na familia yangu, na mpaka sasa tunaendelea na biashara hii, na tumeanza kukata leseni manispaa mwaka 1994 na tuna mfululizo wa leseni hizo mpaka ya mwaka huu. Sisi tunakuendelea na biashara, kuna juu na chini, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo sisi tuko katika hali hiyo, tunafanya biashara ambayo tumeanza kuifanya zaidi ya miaka 20 na ndio tunaendelea nayo. Mimi kwa upande wangu kazi zangu zingi ni za hoteli na zinategemea simu. Kwa hiyo kuondoka wale nimesikitika kwamba kwa mfano mimi nilikuwa naangusha magogo kule, ni rahisi kuchukua pale kuja kuchana hapa. Sasa inabidi ni kama nikipeleka ninapeleka kule. Kwa hiyo gharama kwangu imeongezeka. Kwa hiyo kumekuwa na ugumu fulani yani gharama za uendeshaji wangu wa biashara zimeongezeka. Sawa, ni sawa. Nimeitisha mikutano ili kuandaa program ya kuendeleza lile eneo. Lakini bahati mbaya kuna watu kwa maslahi binafsi hawataki kutumia vikao vya chama kuamua maamuzi na matatizo ya chama. Badala yake wana taratibu za kuchukua wanachama na kuwapeleka polisi. Wana taratibu za kujichukulia madaraka watu watatu ama wanne kuamua bila ya kuwashirikisha wanachama. Nadhani maamuzi ya chama cha ushirika yanaamuliwa na vikao vya chama, si vyombo vya habari, si mkuu wa mkoa, si polisi. Kama ni mwenyekiti kachaguliwa na nyinyi hamumtaki yule mwenyekiti kuendelea, idhamata ya dakika 2 nusu saa haizidi ni kuitisha mkutano wa wanachama, mkasema tumechoka na mwenyekiti huyu, tuchague mwenyekiti mwingine. Hakuna haja ya kwenda polisi, hakuna haja ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, hakuna haja ya kwenda kwa mkuu wa mkoa, hakuna haja ya kwenda chombo cha habari. Mtu mmoja mwenyekiti, inayoshindikanaje kuita wanachama mkamwita na yeye na nyinyi mkatoa mashtaka yenu kumshtaki mwenyekiti mbele ya wanachama kwamba mwenyekiti anakosa hili hili na hile, kwa makosa haya haistahili. Kwa hiyo tunawaomba wanachama mumpigie kura kumuondosha madarakani. Pana ugumu gani ya hilo? Njia ya kumuondosha mwenyekiti, itisheni mkutano wa wanachama, muondoshe kwa kura. Kuna ugumu gani hapo? Sitaki barua, si utaratibu.
Zenj TV, tujivunie.